Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi huu ambao tumeupata hii leo. Hakuna ambaye aliutarajia, pamoja na kwamba tuna timu nzuri, lakini unapokwenda kucheza mechi ya ligi kuu tena against the Coastal Union lazima unaingia kwa mashaka mashaka kidogo, kwa sababu Coast ni watu ambao wanaweza wakakutimbulia sherehe muda wowote, na sisi tunayo very good example na Coastal Union. Kwa hiyo tulikuwa tunakuja kucheza mchezo huu tukiwa na mashaka mashaka, lakini confidence yao vile vile ilikuwa inatutisha, namna ambavyo walikuwa wanautaka mchezo huu wa leo, ambavyo walikuwa wameupania mchezo huu wa leo, na nimpongeze Hussein Diego, alijitahidi kuwajaza sijui niseme nini yani, nikisema kuwajaza ujinga itakuwa imekaa nzuri, lakini
Gari tatu zimekuja. Ah, kumbe nani?
yani alifanikiwa kuwajaza Watanga wenzie kwamba anaweza akapata ushindi mbele ya Simba na wakamwamini, wakaja uwanjani. Of course mechi ikawa ngumu na ikawa na tension kubwa, lakini kama haitoshi ikawa na hamasa na mvuto mkubwa. Nimpongeze kwa hilo. Hadi kipindi cha kwanza kinatamatika, Simba tunaongoza magoli 2-0, lakini bado tulikuwa hatujiamini kama tunaweza kupata ushindi. Mbaya zaidi, kipindi cha kwanza kimemalizika kwa idadi ya magoli 2-0. Ile half time story majukwani na uzuri nilikuwa zangu majukwani, kila mtu ana na mechi iliyopita ilikuwa hivi hivi na msimu uliopita yani ni bora tungetoka uwanjani 1-0, tusingepata ile kumbukumbu ya kuumiza, lakini 2-0 kila mtu alikuwa anarejelea ile kumbukumbu ya kuumiza ya wao kuchomoa na ikawa goli 2-2. Kwa hiyo mpaka hapo tunaongoza goli 2, lakini watu bado tumeshikilia roho mkononi. Baada ya kuja kipindi cha pili, of course uliwaona Coast wanajipapatua papatua, lakini mwisho wa siku mwalimu kwa maana ya kocha Steven Barker akawa ameshaumaliza mchezo, akaweka loki zake pale, akafanya mabadiliko, tukafanikiwa kumaliza dakika 90 tukiwa na ushindi wa magoli 2-0. Sisi kwetu ni faraja kubwa kuona tumeanza vizuri mwezi wetu huu wa pili na mwezi wetu huu wa nne, na mwezi huu wa nne tuna ratiba ngumu kweli kweli. Kwa hiyo ukifanikiwa kupata ushindi katika ratiba hiyo ngumu, unamshukuru Mwenyezi Mungu, unaangalia mechi inayofuata.
Na mechi inayofuata ni dhidi ya Azam FC, tunawapeleka Chamazi pale. Hii pia inaongezea morali kuelekea mechi hiyo.
Yeah, of course ushindi katika mechi ya leo tena ambayo ina mabadiliko sehemu kubwa ya wachezaji. Leo tumemwona mlinda mlango mwenye afya nzuri Jibril Kasali akiwa hayupo, alienda kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Niger, amechelewa kurudi, lakini tukawa hatuna wasiwasi, tukamchukua Abel Hussein tukamweka pale golini na amefanya kazi yake ya kutosha. Katikati ya dimba mwalimu akafanya mabadiliko kidogo, akamtia Neo na Maema, akampumzisha Yusuf Kagoma na kazi imefanyika vizuri. Kipindi cha kwanza kimetamatika tu, Kibabage akapumzika, ikaingia mashine nyingine Anthony Mligo. Kwa hiyo ni mechi ambayo unacheza huku unajiandaa na mechi inayofuata na kila kitu kimekwenda vizuri, kwa maana ushindi tumeupata na maandalizi ya next match yamefanyika kupitia mechi hii hii.
Hiyo ni mechi aina gani mnakwenda kuicheza dhidi ya Azam FC?
Mechi dhidi ya Azam ni mechi ngumu. Ni zile mechi ambazo unakwenda kucheza haujui nini kinakwenda kutokea. Yaani una uhakika kwamba kesho itakuwa tarehe 4. Lakini huna uhakika kesho itakuwa tarehe 3. Lakini huna uhakika kama unaweza ukapata matokeo mazuri mbele ya Azam. Na unapocheza mbele ya Azam huna uhakika wa kupata ushindi wala huna uhakika wa kupata sare kutokana na ubora wa timu yao. Ni mechi ambayo unaweza ukafungwa mapema tu na vizuri kutokana na ubora aliokuwa nao Azam FC. Kwa hiyo ni mechi ambayo haizungumziki kwa maneno mepesi mepesi. Ni mechi nzito nzito kweli kweli. Raundi ya kwanza walifanikiwa kutufunga mabao 2-0. Tumekuja raundi ya pili hivi sasa na yenyewe ni mechi ngumu kweli kweli. Kinachoweza kutupa imani kidogo ama matumaini kidogo ni namna ambavyo timu yetu imeboreka kuelekea katika mchezo huo. Mabadiliko ambayo tumeyafanya kwenye timu yetu kidogo yanaweza kutupa matumaini ya kwamba tunaweza tukapapatua na Azam FC tukapata kitu, lakini otherwise ni mechi ngumu kweli kweli. Hizi ni zile aina ya mechi ambazo hautamani zifike. Ni mechi ambazo ukilala ukiamka ukisikia imesogezwa mbele sasa Alhamdulillah, asante Mungu, lakini unakuwa umechoma tu sindano ya ganzi, ikiisha maumivu yako pale pale.
Unavuta na pumzi.
Kwa hiyo ni mechi ambazo sema kweli zinakunyima usingizi, ni mechi ambazo zinakutia mawazo, ni mechi ngumu, lakini tutakwenda kujiandaa kadri tutakavyoweza, twende tukawabishie bishie Azam FC.
Hatujamuona Elie Mpanzu leo. Umeona maneno ya waja huko mtandaoni wanaanza kunong'ona. Vipi situation ya Elie Mpanzu?
Elie Mpanzu ni majeruhi kama ilivyo kwa Ino Loemba pamoja na Baraka Mwangosi. Kwa hiyo watatu hao hawakuwa sehemu ya mchezo hii leo kwa sababu ya majeraha waliokuwa nayo na wanaendelea kupatiwa matibabu. Tusubiri kama kutakuwa kuna taarifa mpya yoyote kutoka hapa kuelekea mechi ya Azam FC, tutawajulisha.
Kwa hiyo tusiwategemee mechi ya Azam.
Lakini Elie Mpanzu anadai kwa
Kudai
wanasema kwamba leo hajaonekana kwa sababu amegomea, anataka pesa zake za usajili za mkataba aliosaini juzi mpaka apewe.
ni taarifa ya inasemaje taarifa?
Kwamba leo amegoma kujumuika na wenzake kwa sababu anadai ule mkataba aliosaini juzi pesa zake za awali za awamu ya kwanza hajalipwa.
Amegoma kuja kwenye mechi
Kujumuika na wenzake kwenye timu kambini.
kwenda Mpanzu hayuko kambini. Mpanzu yuko nyumbani kwa mapumziko na matibabu. Kwa hiyo hayuko kambini na anapotakiwa kwa ajili ya na leo asubuhi alipelekwa hospitali na madaktari wetu kwa ajili ya kwenda kumfanyia vipimo zaidi. Baada ya kutoka hospitali akarejea nyumbani kwake, madaktari wakarejea kambini kwa ajili ya kuendelea na wachezaji wengine. Wachezaji wanaokuwa na majeraha ndani ya klabu yetu huwa hawakai kambini, wanakaa nyumbani. Daktari kama kuna matibabu ya kufanyika kambini, anakuja kambini, anafanyiwa matibabu, anarudi. Ndio maana juzi umeona wakina Hamza wamekwenda kambini. Sio kama alilala pale pale, alifika akaangaliwa na madaktari kisha akarejea nyumbani. Kwa hiyo kwa Mpanzu na yeye status yake ni hiyo hiyo, ni majeruhi na anafanyiwa vipimo. Kwa hiyo kama anatakiwa kwenda hospitali anapelekwa na madaktari wetu kama ambavyo imefanyika hii leo, anarudishwa nyumbani kwake, anaendelea na matibabu akiwa nyumbani, kambi huku inaendelea vizuri. Mpanzu ana mkataba na Simba Sports Club. Yaani hata kama ameongeza mkataba mwingine hawezi kugomea kushiriki shughuli za Simba kwa sababu hajalipwa fedha ya mkataba ambao hajaanza kuutumikia. Hilo lazima mlielewe. Hata kama wewe Millard Ayo Rama unapewa taarifa unaichuja tu kidogo, alafu unatumia tu akili yako. Mpanzu mkataba wake na Simba huu ambao wanaotumikia hivi sasa unaisha mpaka mwisho wa msimu huu. Kwa hiyo hana sababu yoyote, hana excuse yoyote ya kugoma, kwa sababu kwa sasa yupo ndani ya mkataba wake huu hapa ambao hadai hata shilingi moja. Mkataba aliyousaini ataanza kuutumikia mwezi wa 8. Sasa just imagine una mkataba hapa wa miezi 4 wa kuitumikia klabu yako, alafu ugome kwa sababu mkataba ambao haujaanza hata kuutumikia miezi 4 ijayo ugome. Sijui ina make sense hiyo, eh? Yaani wewe umepanga zako nyumba, alafu bado kodi yako haijaisha kwa muda wa miezi 4, ukamwambia baba mwenye nyumba nitakupa kodi yako wiki ijayo, haujampa, alafu ukute kufuli pale kwenye mlango wako, ukimuuliza akamwambia haujanilipa kodi yangu ya miezi 6 inayokuja, wakati hivi sasa una miezi 4. Wewe ushawahi kuona namna hiyo? Kwa hiyo ni kataarifa ka kijinga ambako lengo lake ni lile lile la kutaka kuharibu amani ndani ya klabu ya Simba.
Unadhani pengine kwa nini?
Na mimi niwaambie tu wale wote ambao wanaeneza huo uzushi wameshindwa. Simba hivi sasa ni moto bati. Sisi tunachoangalia ni kupeleka moto, ni kuwafunga watu, basi maisha mengine yaendelee.
Ndio maana wakasema pengine mnataka ushindi ule wa mezani.
Semaji, kuna
Wakati wewe unasema nyinyi kupeleka moto na kuangalia mechi zenu. Akasema mlitaka pointi za mezani.
Sisi hatukutaka pointi za mezani. Tulitaka tu kupata ufafanuzi imekuwaje mchezaji sport mbili. Sisi tulikuwa tuko hapo. Yaani inawezekanaje mchezaji kwenye club anasomeka ni Mtanzania, Alafu kwenye TMS mifumo ya FIFA anahesabika ni mgine. Ndo tukauliza tu jamani, Tanzania inaruhusi kwa nia njema, Tanzania inaruhusiwa kuwa na uraia pacha?